Nimemwambia saa Holi nitakuwa kibegi chake, kuna kama wiki moja wiki mbili nitazurura naye misele yote, nimwangalie ani coach coach namna fulani, unajua.
Ataku umwangalie angalie one namna zake hapo.
Shout out to my brother Saoli, by the way, international hyperman.
Shout out Saul. We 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 we. Hey, ashikiki.
Ashikika wa moto bana, anasafiri mara amedondoka Rwanda, South Africa, Uganda, wapi?
Yani kama pale Uganda, ngenge ngenge ngenge. Ndo maswala ya unajua ukiwa good at what you do watu hata wapengi huko neighbors wanataka nako kuona vitu vyako. Lakini hivyo jamani wasikilizaji, I hope sasa hivi umeshika Smirnoff yako na unaburudika zaidi hapa. The DJ yuko anatoa anahakikisha kwamba vibe ipo sawa kabisa. And mna enjoy sana sana sana. Kwa jipatie hapo Smirnoff Ice yako Black Double Black Pineapple Punch, lakini wewe tu jipatie kinywaji ili uendelee kuburudika na Gentalk.
Just imagine. Yani mdomo wako unakufanya unalipo. Yani huangaishi mikono, huangaishi miguu, huangaishi chochote kile. Yani ni mdomo wako tu bana.
Yani mdomo tu.
Yani unajua ukikata pale utili win wicho au sisi hapa tunachokifanya.
Kiringiringi. Kama sisi tunachokifanya ni mdomo tu kuongea.
Yani
Nadhani waliotuona YouTube hapo live wanaona namna fulani hivi kwamba tunatumia tu mdomo yani nothing much.
ni mdomo na muda wetu.
Charisma, mdomo na ya, na ka muda kidogo here and there.
Muda wetu tu. Hapo yani inakuwa vizuri sana. Kwa hiyo kama wewe unatumia mikono kutengeneza pesa, unyama. Tumia miguu, unajua kama vile wanacheza basket wanatumia mikono, wanacheza mpira wa miguu wanatumia miguu.
Natumia miguu, unyama unyama.
Unaelewa? Wale wanaokaa maofisini wanatumia akili nyingi sana na nini.
Mikono mikono nini vidole type type nini ta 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 ta.
Ni tofauti tuna vitu kama hivyo. Bana, jipatie Smirnoff yako na uenjoy kinoma noma. Shout out to Ash T the DJ, by the way, ametisha muziki mzuri. Lakini pia wewe ambaye una enjoy sasa hivi, kama uko mitaa fulani hivi ya Morocco pale, bana, shout out to you. Kama uko mitaa fulani hivi ya Michenzani Mall, bana, shout out to you pale na nini. Mlinzi mmoja bana alinifuata, mimi nimeshuka pale na wanangu kwenye gari, akanifuata akaniambia, wewe ni msanii? Yaani ndo swala la kwanza. Hata unajua akija yule mtu ambaye amevaa nguo za kiaskari tu akafuata kuita njoo, walikuwa wamesimama wawili.
Jamani.
Yaani mimi nimeshuka tu kwenye gari, niko na washikaji zangu na nini, sasa nilikuwa nimevaa miwani kama Sean John Jackson muda wote.
Okay, okay.
Kwa hiyo nimeshuka tattoo na nini hivi.
Celebrity manners.
Yaani napandisha zile ngazi, wale security ambao ni mapolisi by the way, wakaniita wawili, njoo.
Njoo hapa.
Nikasema nimefanya kosa gani tena, nimepita wapi? Yaani kichwani mwangu kaja.
Nini tena?
Kwa hiyo nifika tu pale, mambo vipi? Nikamwambia sawa, unaitwa nani? Nikataja majina yangu kwenye identity. Okay, unafanya nini wewe? Wewe ni msanii? I was like, kwa nini? Kaambia wewe ni msanii? Nikamwambia hapana, mimi sio msanii. Unafanya nini? Nikamwambia mimi mtu wa kawaida tu. Wakaniangalia, wakaniambia ah, sawa, nenda.
Hebu bwana, kando nini kuniita mimi hivyo?
Da.
Natamani mimi ningekuwepo.
Yaani ni feel like a torture. They feel like a torture. Yaani sina kosa afu naanza kuulizwa.
Alafu pia napo unaniprovoke, yani unazungumza kama unaniprovoke vipi? Ndio mimi msanii kwa hiyo hebu.
Wangesema tuimbie.
Hapo sasa hapo sijui hapo.
Inatokea. Lakini shout out kwa askari wote, shout out to walinzi wote, security guard na nini bana, kama mnasikiliza bana, na washikaji zangu wa pale Michenzani Mall bana, mmetisha pia, mimi nawakubali, mad love to you, au sio?
Shout out to you, shout out to you.
Washikaji zetu wa pale Darajani pale sokoni pale, somewhere zinauzwa simu za chini chini pale Zanzibari, najua wananielewa.
Yeah.
Pale ukipita pale, yani ukikaa nusu saa unaondoka na harufu ya samaki.
Okay. Well, shout out to you guys.
Nitakupeleka. Lakini wanasikiliza Gentle, wanasikiliza Gentle.
Mi asante, usijali.
Siku moja moja unatoka na shombo.
Usijali, usijali. Niko sawa.
Bana, si tuko hapa mpaka saa 10 kamili na ni time ya kupeana story kuhusiana na Deep Room, so don't go nowhere.
Yo, hold up, hold up, hold up. Who wrote the Hangout rulebook? Because it wasn't part of our syllabus. We do life unfiltered, no need for a screen. With a Smirnoff in hand, we dance to our own beat, we own the scene. We choose our lane and stick to it, carve our stream and flow with it, make our rhythm and dance to it. If it's common, we don't do it.
Nah, that's basic.
Are we different? No, not that much. But at the end of the day, we do we. Smirnoff. We do we. Excessive consumption of alcohol is harmful to your health. Please drink responsibly. Not for sale to persons under 18.
Watu wote tunasikiliza Mjini FM, Mjini FM. Watu wote tumekusanyana Mjini FM, Mjini FM. Watu wote tunapenda hiyo Mjini FM, Mjini FM. Watu wote tunataka hiyo Mjini FM. Kwetu ni kwako Mjini FM. Kwetu ni kwako, kwetu ni kwako Mjini FM. Kwetu ni kwako 92.5.
Ehe, time ya kuweza kuzungumza na wewe, time ya kuweza kuzungumza na sisi, na sisi tuzungumze na wewe, na time yetu inakimbia, au sio?
Naam.
Sasa kwa yeye ambaye ndio unafungulia redio yako sasa hivi, bana, hebu mwambie pole.
Pole sana ise, umekosa mengi. Yaani sijui ulikuwa unafanya nini au ulikuwa wapi, na leo nako ni siku ya mwisho ya wiki, yani ya kuzungumza na wewe, yani Friday. Kwa hiyo inaonekana umekosa vingi, pole sana. Kama hujui ni nini, ni Gen Talk umekosa. Ay, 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 ay.
Lakini pia sisi kwa sababu tunakupa pole, sasa hiyo pole yako si nataka ujipongeze na Smirnoff.
Jipatie Smirnoff hapo kidogo, umwagilie moyo, utulize moyo kidogo, jipatie Smirnoff Ice yako, kama ni black, kama ni double black, pineapple punch, whatever the case is, tamtam. I would suggest pineapple punch kidogo ili hata kale kaladha kikusaidie kutoa yale maumivu ya kukosa kipindi kizima. Lakini kaa hapo na sisi kwa sababu nako Deep Room time imefika na tuzungumze zaidi.
Sawa, there is this thing called truce. Wewe unaweza ukafanya?
A truce?
Yeah.
Yeah, definitely.
Unaweza? Na umewahi kufanya?
Sidhani lakini. Juzi hapa.
Juzi.
Juzi.
Juzi. Yaani uliweka vitu vingine vyote kando kando.
Kaambia sikia sikia fresh poa.
Unyama.
Unyama tu poa.
So ilikuwa ni kazi ama ilikuwa ni something friendly?
Ilikuwa mahusiano.
Ilikuwa mahusiano.
So hamna masuala.
Ah, nanilia.
Yeah.
Ayo, sawa. Anatutazama YouTube na atakuwa anapata hizi kumbukumbu.
Apate.
Sawa. Kama ufahamu kuna kitu kinaitwa truce. Mnaweza mkawa mko tofauti, mnaweza kuwa ni wagomvi, mmegombana, mna bifu, mna vitu vyote, lakini mkaamua mweke tofauti zenu pembeni, mfanye kitu kwa ajili ya maendeleo ama kwa ajili ya jambo fulani, alafu baada ya hilo jambo kuisha, mnarudi kwenye bifu yenu. Si umeelewa? Ndio hicho kitu kinaitwa truce.
Okay.
Sasa mi najaribu kujiuliza tu kabla hatujasema statement ya Deep Room. Hivi ni vigumu zaidi kufanya kazi na adui yako au mtu ambaye mmetofautiana? Unajua kuna tofauti kati ya adui ambaye ukimuona yani unaweza ukakasirika kiasi kwamba ukachukia ama kukatokea chochote. Inawezekana kufanyika kazi na yeye ama haiwezekani ukiweka vitu kama hivyo pembeni, au kuwa na yule tu mtu ambaye hampatani kabisa kwa sababu mlikuwa mnapatana mkagombana, alafu hamuongei anymore na mkaweza kufanya kazi.
Nadhani itakuwa ngumu zaidi na yule mtu ambaye sipatani naye. Nadhani kama adui, yani adui kwa sababu tupo kazini. Nadhani tunaweza tukawa serious. Nadhani tunaweza, wewe fanya vitu vyako, mimi nafanya vitu vyangu, lakini nje tukikutana nje hilo mtiti.
Mkawa serious. Ni mtiti.
Lakini mtu ambaye sikubaliani na tukubaliani kila sehemu yani. Yaani sitaki kukuona. Yaani nikisikia unaongea naona kama unaongea shombo. Yaani naomba usiniboe yani. Kwa what are you doing in my workplace? Yani what?
Kwa nini?
What are you doing here? Kwa naweza kusema bosi wangu ambao tunatofautiana, yani simuongeleshi.
What if he's your boss?
Na hata kiniongelesha ni nadhani hata ambao nimeajiria nao wanaweza akajua kiurahisi sana kwamba namchukia bosi wangu. Kwa sababu mimi sura yangu inaonyeshaga all the time. Unaweza kuwa yani dai sina, alafu hiyo inazingua sana.
Straight up.
Unaweza kuwa unaongea na kuangalia tena, kuna namna hivi na kuangalia, unajua kwamba mbona kama niheshimu au mbona kama hataki kunisikiliza au nikubali, inakuwa hivyo.
Alikubali.
Alafu mimi sijui, mimi nafikiri kwamba yuko ni rekodi. Sema wewe mbona tabia mbaya hivyo? Nikamwambia nini hivi, unaona sura yako wakati alikuwa anaongea? Akanionyesha sema ye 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 ye.
Ndio mimi huyu.
Alafu mimi nadhani tu niko normal, yani niko tu normal kama okay sawa, I'm just bored, lakini sio kama nimechukia.
Na kusikiliza, okay, maliza kuongea tu niondoke.
Basi ndio hivyo sasa, yani sidhani kama ni bosi labda naye atajua, lakini haitoingilia kwenye swala mimi kuto kulipwa, yani kulipwa nitalipwa kwa sababu kazi nitafanya.
Na akifikia uwezo wa kwamba asipokulipa ni mtiti mwingine.
Yani usinilipe afu nakufanya kazi yako afu nakuchukia nakufikia kwenu.
Bana, Deep Room inasema unaweza kufanya kazi na ex wako. Umewahi kuwa na experience hiyo? Ama unajiona ukiweza?
Hapana. Hapana, kwa sababu sikuwagi na mahusiano na watu ambao nafanya nao kazi.
Unahisi unaweza kufanya kazi na ex wako? Yaani mfano mimi nakuwa ex wako.
Hapana, sidhani.
Unahisi unaweza tukafanya kipindi?
Sidhani. Kwanza nikikuona natamani nikurukia hapa nikupige, yani natamani ungekuwa ukiwa unaenda kuweka maji yako sio ya kunywa kwenye friji natemea makozi. Naona kama itakuwa ngumu kidogo, sijui yani kama yule ex ambaye ameniumiza, yani ex ambaye ameniumiza, yani undeserving.
What if wewe ndio umemuumiza?
Ah, poa, teseka, mimi naishi.
Kwa kumbe to your side unaona unyama.
To my side no, lakini kama mimi ndo nimekuacha wewe alafu wewe unaendelea kufanya kazi utajiji bwana, you know yourself. Lakini kama umenitesa mimi, umenipitisha kwenye masuala magumu, alafu unakaa unakuja ofisini unachakachaka na watu wengine, alafu unafanya kazi poa tu unalipwa mshahara, yani da, yani na umeniacha.
Na nimekuacha.
Sidhani kama nitakuwa niko fresh na wewe, yani sidhani.
Anyway, lakini mimi naweza nikasema mimi adui yangu ndo naweza nisifanye naye kazi.
Adui.
Adui yeye. Mimi kufanya kazi na ex nimewahi. Ofisi moja.
Ilikuwaje?
Unyama kwa sababu anyway, mimi nikifuta nimefuta.
Na watu ofisini walikuwa wanajua kama nyinyi mko na mahusiano.
Yeah, walikuwa wanajua tuna mahusiano kabisa straight up.
Kama shule mimi sitaki au maswala.
Walikuwa wanajua na and of course ukurasa nikifunga nimefunga, shughuli imeisha imeisha, njia kushoto kulia.
Kwa hiyo unaleta nako sijui new girlfriends unawatambulisha ofisini. I would do backflips.
Ofisini unyama nimefanya hivyo.
I would do backflips. Yani sarakasi zile sarakasi. Yani Mungu wangu. Hata kama ndio ex, lakini mbona kama unataka kunionyesha kama
What? Nikwambie sasa story, I can say I'm not proud but imetokea. Niliachana naye na nilivyoachana naye it was unyama mimi kwa sababu mimi ndo nili step out. Mimi ndo nilimwacha, so I decided to move on na maisha yangu, then nikapata mwanamke mwingine. Marafiki zangu kwa sababu nafanya nao kazi, they all my friends, mwanangu Shidi, Razaki na nini, aka bypass, nikaona unyama, okay, this is my girlfriend, bla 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 bla. Najua tukizurura zetu usiku wa manane, tumeenda huko 12 ngapi ngapi, nakuwa naye, amepita ofisini, alimuona buba hivyo, things went south, tukatofautiana huyo, nikapata mwingine na yeye nikamtambulisha kwa washikaji zangu tu, but na yeye siku moja akamuona. Kwa hiyo it was just unyama, then things went south tena, so things going on kila siku.
Mi kwa kweli ndio maana ndo kuna swala la kuogopa kudeal na, sio kwamba kuogopa, lakini kutaka kudeal na watu ambao nafanya nao kazi, kwa sababu tukiachana mimi sasa nimeajira bwana, mimi nakuja kupata pesa hapa.
Hey.
Kwa hiyo niwe naamka kwanza, ninaamka asubuhi nina maumivu ya kuachwa. Cha kwanza. Naamka asubuhi na maumivu kwamba ni Jumatatu. Cha pili, niamke asubuhi nijue kwamba ni Jumatatu natakiwa niende kazini, na yuko kazini nikutane na mtu ambaye ameniumiza mimi moyo wangu, ananichekelea chekelea.
Na yeye hana habari.
Hana habari. Mungu wangu, nakutemea makozi kwenye mate. Maji yako unaacha kidogo makozi hoto.
Don't do that. Don't do that. Don't do that.
Usifanye, usisikilize.
It's a radio.
Msisikilize, msisikilize. Lakini yani kwa namna fulani hivi ni it's so unhappy yani you just feel so unhappy, na mimi sitoweza kwa kweli. Kwa ni bora nifanye kazi na mtu ambaye naona tunatofautiana kidogo kuliko yule adui adui, kwa sababu kama wewe ni ex umeniumiza, ni adui yangu. Nikikuona unatembea yani popote na kutupia kokoto. Sichanganye. Kwa mimi ex namna hiyo, ukiniumiza tu usiongee na mimi. Usinitazame, tukitoka nje usiniongeleshe, unanipa mkono na ung'ata. Upo.
Sasa ndo unatakiwa ufanye naye kazi.
Hapana bana, nataka kazi nyingine. Kama mimi naweza taka niende kwa bosi, nalia. Naomba bosi siwezi. Yaani ameniumiza sana. Kwa naomba nimtafute tu kazi nyingine.
Hiyo ni personal.
I don't care, I'm telling the boss. Naenda pale naenda ofisini sikia mgonge. Nalia machozi, please I can't do this, please, please.
Siwezi kufanya kazi na mgenge.
I can't mercy my heart, I can't. Serious. Na kama bosi naye anakuwa mnyenyekevu kidogo, unakuta anakupa kazi nyingine. Anakupeleka kama vipi ndio hivyo, ananiapprove, asoko kipindi ananihamisha kabisa, ninaondoka naenda kwengine, naenda studio nyingine.
Anakuhamisha kipindi gani? Uende wapi? Studio gani? Uende Zanzibar?
Niende huko nini? Yaani niko tayari, niacheni, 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 mshaniumiza moyo, sitaki. Itabidi niwe nafanya hivyo aisee, kweli tena.
Anyway, lakini inashauriwa mahusiano kazini sio kitu kizuri.
Kabisa.
Inashauriwa, lakini haikatazwi. Lakini inashauriwa kwamba mahusiano kazini sio mazuri.
Haikatazwi, lakini yes, it's advice.
Maybe mimi naweza nikakushauri labda kuwa na mahusiano na mtu ambaye hayupo kwenye. Yaani mfano mimi nakuwa na mahusiano na mtu ambaye sio mtangazaji. Hatukutani.
Mgenge bana.
Mimi nashauri tu hivyo.
Mgenge bana. Msisikize ushauri wako, msifanye mahusiano yao ya kweli katika wewe na mtu unayefanya naye kazi kabisa. Ever, hata kama yeye anaingia shift ya saa 12, anaingia shift ya saa 3 usiku. No.
Hatukutani.
No.
Hatuonani.
Sijui labda hiyo kutokutana kuonana shift tofauti kabisa. Lakini masuala kwamba nakuona nikuone nyumbani. Okay. Nikuone kazini. Nataka kwenda mazoezi, nataka uende na mimi. Oh.
Jamani, a a.
Nakuona mtu anakuona umeshikana mkono na zake anakaa, baadaye ofisi nyumbani anakuuliza mlikuwa mnaongea nini?
Ah, eti jamani. Hey, nisiongee na marafiki zangu kazini. No babes, no, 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 no. I cannot do it. I cannot do it.
Wewe pia maoni yako ni yapi, ama wewe pia unaonaje? Na wakati unajishauri, wakati unawaza kichwani mwako, bana, tumia Smirnoff uweze kuenjoy. Na kama ukiona vyote uvielewi, chukua Smirnoff, kunywa, kaa na washikaji zako, alafu akili yako ndo iamue.
Na mtatuambia wewe unaweza ukafanya kazi na ex wako.
akili yako ndo iamue.
Ex wako aliyekuumiza, aliyekuacha. Wewe utuambie hapo tujue inakuwaje. Kwa sababu labda mimi I'm overreacting, ha? Ah.
Lakini unajua kama yeye ndo amekuacha na amekuumiza, it's really really hard. Lakini kama wewe ndo umemuacha, Wewe ndo umemuumiza.
Fresh. Basi unakuwa na ball. Unamuingiza hapa, unaleta new girlfriend, unatambulisha tu kazini, bro, mimi ningechukua chupa ya maji ningekurushia. Wewe ndio demu wako. Kwanza kusema muda wa kazi sasa hivi unaendekeza mapenzi.
Yo, we gotta get out of here.
Ah, bye bye bye.
Friday, yo.
Wiki imeisha. We're leaving you. See you Monday.
Aye. Sean alikuwepo hapa, Laura alikuwepo hapa, Mgenge nilikuwepo hapa. Nenda Instagram, search Sean81 Jax ama search It's Laura unampata. Ukinisearch MGENG unanipata, lakini ukimsearch @t_the_DJ unaweza kumpata kiurahisi. Yo, tukutane Jumapili saa 6 mpaka saa 9 pale tu countdown ngoma pamoja, afu Jumatatu Gentle again again. Baada ya sisi nafuata roundabout, so don't go nowhere.
Bye.
Dear X.
Bye.